Sasa imekuwa ni mwendo wa kamba kwa kamba. Donald Trump ameweza kuweka bayana kwamba kumbe nchi ya Irani imeweza kuwa jeuri, na huku ikiwa imeweka bayana na mgomo wa kutosaini makubaliano ambayo Donald Trump yeye anayahitaji baina ya nchi ya Marekani pamoja na nchi ya Irani. Na kilichoweza kubainika na kilichoweza kugundulika ni kwamba nchi ya Irani kwa kiongozi Ayatollah Khamenei ambaye imeonekana kwa hivi sasa amepata nguvu na amepata kiegemeo kwa nchi ya Urusi kwa Vladimir Putin. Kwa hiyo kwa hivi sasa nguvu imeshakuwa imetengemaa, huku Israel akiwa ameambatana na Marekani, yani Benjamin Netanyahu akiwa yuko sambamba na D Trump, Donald Trump. Lakini kwa upande wetu sisi huku wa Iran, ambapo nafikiri pia hata kwa upande wangu naweza nikasema kwamba niko upande wa Iran kwa mwamba Ayatollah Khamenei pamoja pia na Vladimir Putin. Bifu limekuwa ni zito, na Donald Trump yeye anachokiona kabisa kwa hivi sasa ni kwamba huenda ile vita ambayo watu wengi walikuwa wakisubiria, ama tunasema kwamba ile vita kuu ya dunia huenda ikawa inakaribia, kwa sababu tayari ameshaanza kuona kwamba choko choko zinazoanza kuandaliwa kwa hivi sasa ni kwamba yeye anaamini kwamba Marekani is the best na wamekuwa na good na strong soldiers, na hata silaha walizonazo wanaamini kabisa kwamba Marekani wako bora zaidi ya nchi nyinginezo hapo ulimwenguni. Ukiachana pia na hivyo, ukweli ni kwamba sasa hivi tukiachana Marekani, Russia imekuwa most powerful country ambayo imeweza kumiliki pia silaha za nyuklia, lakini pia na silaha nzito ambazo zimekuwa ni za kitofauti na nchi ya Marekani. Kwa hiyo huenda kile kinachoonekana kudaiwa endapo kikatimia na bifu likawa limekolea na wakachocheana vita hiyo kwamba Ayatollah Khamenei aendelee kuungana na Vladimir Putin, alafu pia wakaishambulia Marekani na Israeli. Manake hapo kitakachoweza kutokea ni kwamba Trump atarudisha mashambulizi, na hapo ndo tunaweza tukasema kabisa madhara yatakayoweza kujitokeza hapa ulimwenguni yanaweza kuwa ni madhara ambayo kila moja itakuwa ndo bye bye Baba Jeni, yani hiyo inakuwa ni one of the biggest ending kwa lifetime ya viumbe vyote, kwa sababu madhara ya nyuklia tunayafahamu kabisa kwamba ni vizazi na vizazi, na kama kuna vizazi vitakuja basi vitakuwa ni vizazi ambavyo viko weak and weakest again. Kwa ni taarifa ambayo kwa hivi sasa pia imeendelea kuwa on point na imekuwa on trending zaidi mara baada ya kuona Ayatollah ameweza kuungana na mwamba kutokea Urusi Vladimir Putin. Kwa hiyo binafsi tukutane kwenye upande wa comment, lakini binafsi niko katika upande wa Vladimir Putin pamoja pia na kiongozi Ayatollah Khamenei. Je, wewe uko upande gani na ni kwa nini? Tukutane katika upande wa comment. Ni Hatuboi Media.